Unaugua, sio mwili unaougua, ni kwa sababu roho ya Mungu iliyoko ndani yako inaugua, inaumia, na maana hiyo roho ndio itakao kwenda kuhukumiwa pale, itakao kwenda kuhukumiwa. Mwili hautahukumiwa, mwili umemaliza kazi yake duniani. Mwili ukishamaliza tamaa zake, roho inabaki na kunung'unikia. Roho inakwambia, kwa nini umenipeleka kwenye zinaa? Kwa nini umenipeleka kwenye ulevi? Kwa nini umenipeleka kwenye ukahaba? Maana roho ndio itakayosimama. Bwana Yesu asifiwe. Na mchana wa leo tumekuja kuikomboa hiyo roho inayokulilia, ili Bwana aweze kukomboa na uache dhambi hizo ulizokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mwanadamu, mmesikia injili vya kutosha, umesikia kila kona, kwenye maredio umesikia, kwenye mitandao umesikia, kwenye makanisa umesikia, kila kona umesikia injili, lakini bado hujabadilika na maisha yako yako pale pale, bado unatembea katika dhambi, bado unatembea katika mambo mabovu, bado unahangaika na mambo mabovu. Sikiliza, yuko Mungu duniani mbinguni anayeweza kukomboa wewe na maisha yako, akakutoa katika mambo mabaya, akakuweka mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Tumemleta Yesu, tumemleta Yesu, tumemleta Yesu. Yesu sio marehemu, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu yuko hai. Nataka nikwambie, yuko hai kwenye maisha yako, yuko hai kwenye ndoa yako, yuko hai kwenye kabila yako. Hata kama wamesimama wanakutangazia mabaya, lakini nisikilize, Yesu Kristo yeye ni Mungu na yuko hai jioni ya leo. Anakwenda kubadilisha maisha yako, anakwenda kubadilisha tabia zako, anakwenda kubadilisha yale yote unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza mwanadamu, Bwana anasema nimesikia kilio chao, nami nimeshuka niwakomboe, hata kama kuna wachawi. Na siku zote kile nakokwenda huwa nawatangazia marafiki zangu wale wachawi, wale wabingwa wa kuroga. Wakati wewe unaogopa mchawi, unakwenda kwa waganga ili biashara yako inuke, lakini mimi namwambia mchawi, njoo mahali hapa, na kama wachawi wako Msasani, na bado nawatangazia kwamba waje wafanye kazi yao, kama wanao uwezo wa kufanya hiyo kazi, waje wafanye kazi yao. Maana watu tuliokoka tunatembea tukijidai, hakuna kitambaa wala hakuna mafuta, maana tunaye Yesu. Tunatembea na Bwana wetu Yesu, tunatembea na Bwana wetu Yesu. Mchawi akija anapita pembeni, halafu anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuogopa wachawi, acha kwenda kwa waganga, acha kwenda kwa watu ili uweze kufanikiwa. Tumemleta Yesu mahali hapa ili ukimshika huyo Yesu, ukamkamata huyo Yesu, naye anajibu juu ya maisha yako. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akishakaa ndani yako, anaanza kuongoza na biashara zako zinaanza kwenda. Wako watu wanashangaza, yani wewe umefungua mama ntilie, unauza chai na chapati, lakini bado unatafuta ilizi ili kusaidie. Sikiliza, ilizi haitakusaidia bali itakuangamiza, lakini tunayo ilizi ambayo haitakupa masharti. Huyo Yesu Kristo ukimweka kwenye biashara zako, yeye anatosha, yeye anafiti, yeye anatosha, anafiti pale kwenye biashara zako. Ukimleta kwenye ndoa yako, mume wako akichepuka kidogo, Yesu anasimama.